Jina la Bwana Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeketi mahali palipoinuka, ni Mungu uliyezungukwa na maserafi na makerubi, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu unayetawala, ni Mungu unayemiliki, ni Mungu unayetiisha, ni Mungu mwenye nguvu zote mbinguni na duniani mpaka kuzimu. Nasi Jumapili ya leo na muda huu tumekuinulia mikono yetu, tunasema peke yako utabaki kuwa Mungu, peke yako utatawala na kumiliki, peke yako utaongoza na kutisha. Farume na mamlaka na tawala zote za duniani zitakiri ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna mwingine zaidi yako. Asante kwa ajili ya watumishi wako na wanao ambao umewapa nafasi ya Jumapili ya leo katika kuingia katika nyumba yako, kukuabudu wewe, kukutukuza wewe. Mungu, tunakuheshimu, tuko tayari tena. Baba, ulianza pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Tazama kwa ajili ya muda huu na saa tunapoenda kulisikia neno lako la uzima, tunapoenda kusikia maneno yako yanayotutia nguvu na kutufariji, tunamkaribisha Roho Mtakatifu aliye mwalimu apate kusema nasi tena siku ya leo tena, atufundishe, atuelekeze, atuonye, ili Mungu Baba hatimaye baada ya maisha haya tukapate kurithi uzima wa milele ambao Yesu Kristo umeenda kutuandalia. Ninakushukuru kwa ajili ya huyu mama, ninakushukuru kwa ajili ya huyu baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyo, kwa ajili ya binti huyo na mtoto huyo. Mungu, tuko tayari, tunaifungua mioyo yetu, tunafungua masikio yetu kwenda kupokea katika madhabahu yako. Asante kwa ajili ya malaika anayehusika na ibada ya siku ya leo, ambaye yuko tayari kwenda kuyatimiza mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninatiisha mamlaka zote, nguvu zote za giza, roho za uchawi, roho za uganga zilizokamata fahamu za watu, zilizokamata akili za watu na mioyo ya watu, kwa jina la Yesu ninaufungua moyo wako. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafungua masikio yako ya ndani, ninayazibua kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya kuzimu vipate kukuachilia, ili neno la Mungu likawe msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako Mungu, tuko tayari utuhudumie. Sema nasi sasa na uweze kutenda yale ambayo yako ndani ya moyo wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Pigia makofi Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Naomba uweze kuketi. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye amenipa nafasi hii ya mimi pamoja nanyi kuungana pamoja katika ibada yetu ya Jumapili ya leo ya tarehe 23, si ndio? Tarehe 23 ya mwezi wa 8 na mwaka 2020. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu hatujai kuonana, nafikiri kama takriban kama zaidi ya mwaka sijawahi kufika hapa, lakini leo imempendeza Mungu tuko pamoja katika ibada ya Jumapili ya leo. Ninakushukuru sana mchungaji pamoja na viongozi wote na mama na kanisa kwa ujumla kunipa nafasi ya kuwasalimia kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno ambalo Mungu amenipa kuzungumza nawe Jumapili ya leo kwa dakika zilizoko mbele yetu, ambalo litakuwa msaada katika maisha yako. Haleluya. Somo linasema, kwa wale ambao mnaandika, somo linasema, je, unahitaji msaada wa Mungu? Somo linasema, je, unahitaji msaada wa Mungu katika vita vyako vya kiroho? Somo linasema, je, unahitaji msaada wa Mungu katika vita vyako vya kiroho?
Je, unahitaji msaada wa Mungu katika vita vyako vya kiroho? Kule mwisho kuna alama ya kuuliza. Ni somo ambalo liko katika mfumo wa swali. Somo letu linasema, je, unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako? Eti, unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako kwenye eneo la katika vita vya kiroho?
Amen.
Je, unahitaji msaada wa Mungu katika vita? Somo linasemaje? Je, unahitaji msaada wa Mungu katika vita vyako vya kiroho?
Ndio.
Hebu muulize mwenzako, unahitaji msaada wa Mungu katika vita vyako vya kiroho? Anasemaje? Nani anayehitaji msaada wa Mungu katika vita vyake vya kiroho? Una uhakika unahitaji msaada? Una uhakika unahitaji msaada? Si kweli. Haleluya. Na kuuliza swali, katika vitu ulionayo ya kiroho, katika vitu unayopambana nayo ya rohoni, je, ni kweli unahitaji msaada wa Mungu katika hiyo vita? Wangapi wanasema anahitaji msaada wa Mungu? Tutakuja kuthibitisha. Tutakapoingia kwenye somo tutathibitisha ni kweli unahitaji msaada wa Mungu au unahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ambaye anakutana na vita katika ulimwengu wa roho anahitaji msaada wa Mungu. Sio kweli. Unaweza ukazungumza kwa mdomo kwamba mimi nahitaji msaada wa Mungu, lakini ziko kanuni za Mungu kukusaidia katika vita ulionayo. Na kila mtu anayo vita katika maisha yake. Hakuna mtu yeyote asiye na vita kwenye maisha yake. Ila vita kati ya mtu na mtu inatofautiana. Tuko pamoja? Vita nilionayo mimi sio vita ulionayo wewe, na vita ulionayo wewe sio vita nilionayo mimi. Kila mtu ana vita yake. Lakini je, ni Wakristo wangapi ambao wanahitaji msaada wa Mungu katika vita wanayopitia, katika vita wanayokutana nayo katika maisha yao? Kuna wengine wana vita kwenye ndoa, kuna wengine wana vita kwenye uchumi, kuna wengine wana vita kwenye afya zao, kuna wengine wana vita katika eneo la uchumba, kuna wengine wana vita katika elimu, kuna wengine wana vita katika biashara, kuna wengine wana vita maofisini kwao. Kila mtu anayo vita. Lakini ni watu wangapi ambao mnahitaji msaada wa Mungu? Nitaomba unisikilize kwa dakika chache katika jambo hili. Litaufungua ufahamu wako na litaenda kukusaidia katika eneo la vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua nami kitabu kile cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Hili ni swali. Anasema Ayubu 7:1, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Kwa hiyo Biblia inatuweka wazi ya kwamba kila mtu ana wakati wake wa vita hapa duniani. Kila mtu ana wakati wake wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe vita yako ni vita ya aina gani? Vita ambayo uko nayo unaponisikiliza muda huu ni vita ya aina gani ambayo unapambana nayo rohoni? Biblia inasema kila mtu ana wakati wake wa vita juu ya nchi, manake juu ya dunia. Kila mtu. Haleluya. Wewe vita yako inahusu nini? Angalia kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3. Alafu nitakupeleka kwenye pointi chache. Kutoka 15 mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3, Biblia inasema maneno haya: Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Kutoka 15 mstari wa 3, Bwana ni mtu wa vita. Hebu sema Mungu.
Mungu.
Hebu sema Mungu ni mtu wa vita.
Mungu ni mtu wa vita.
Hebu sema Mungu ni mtu wa vita.
Mungu ni mtu wa vita.
Kwa hiyo Mungu ni mtu wa nini?
Wa vita.
Mungu ni mtu wa nini?
Wa vita.
Kwa hiyo Mungu anapigana vita. Anapoitwa mtu wa vita, maana yake Mungu anaingia vitani. Haleluya. Hebu niunganishe na kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15 anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kwani vita si yenu, bali ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni ya Mungu. Naomba nisikilize kwa makini. Kwenye Mambo ya Nyakati, Mungu anaongea na Yehoshafati baada ya kuzingirwa na jeshi, akawaambia msiogope, msiogope, kwa kuwa vita si yenu. Hebu sema vita si yangu, bali vita ni ya Mungu.
Vita si ya bali ya Mungu.
Najua huu mstari watu wengi mnaupenda, si ndio? Si wengi mnaupenda huu mstari? Na hata saa nyingine ukiingia kwenye maombi unazungumzaga huu mstari, unasema Mungu umeahidi ya kwamba vita si yangu bali vita ni ya kwako. Naomba Mungu chukua vita yangu. Si ndivyo muombaga Mungu? Nakuuliza tuwe darasani, si ndivyo muombaga Mungu kwamba achukue vita yako? Si unamwombaga Mungu akushindie hiyo vita? Matokeo yake anakushindia, anaichukua, wamenyamaza kimya. Ni kweli ameahidi, anasema vita si yenu, bali vita ni ya kwangu mimi Mungu. Na kwenye Kutoka akasema Mungu ni mtu wa vita. Kwa hiyo Mungu anaweza akaingia vitani na akachukua vita ya mtu akapigana kwa niaba ya huyo mtu katika vita alionayo. Lakini nataka utambue, Mungu hawezi kupigana vita yako kama wewe uko nje ya kanuni zake alizoziweka. Nataka ili liingie kwenye ufahamu wako. Mungu hawezi kupigana vita yako wala kuchukua vitu ulionayo kama wewe uko nje ya kanuni zake. Katika kila jambo ambalo Mungu anahitaji kumsaidia mwanadamu, katika kila eneo kuna kanuni ambazo Mungu ameweka. Kwa hiyo usimlazimishe Mungu achukue vita yako wakati wewe umekataa kutii, kufuata maelekezo ya neno lake. Hata chukua hiyo vita. Kiri mistari yote, kiri hiyo mistari, omba hiyo mistari, lakini kama uko nje ya kanuni, hiyo vita Mungu ataibeba. Ndio maana watu wengi mistari kama hii mnasimama nao kwenye maombi sana. Mungu umesema utapigana kwa niaba yangu, umesema utawaangamiza maadui zangu, umesema hivi na hivi, lakini unashangaa pamoja na kukiri hiyo mistari na kuomba, bado mbingu zimenyamaza kimya, na bado vita inazidi kuwa kubwa, na bado maadui wanazidi kukusogelea na kukushambulia. Unajiuliza kwa nini Mungu? Je, Mungu hajasikia? Mungu amesikia. Biblia inasema sikio la Mungu sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kuokoa. Tatizo sio Mungu, tatizo liko kwako. Haleluya. Ndio maana nikakuuliza, ni kweli unahitaji msaada wa Mungu katika vitu ulionayo? Sasa nataka nikuonyeshe tu pointi tatu. Ziko pointi nyingi, lakini katika ibada ya leo nimeruhusiwa tu pointi tatu. Angalau nizungumze na wewe pointi ngapi? Tatu. Ili upate msaada wa nani? Wa Mungu katika eneo la nini? La vita. Wakati mwezi huu wa 8 tarehe 9, wakati namaliza semina ya maombi ya siku 21 ya nusu mwaka, Siku ya 21 nilikuwa nafundisha, je, unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako? Kila eneo Mungu aweza akakupa msaada, ziko kanuni zake. Kwa kule nikawa nawafundisha kule Arusha, kuhitaji msaada, utawezaje ukapata msaada wa Mungu kwenye maisha yako? Nikawafundisha kanuni kama kanuni 5. Sasa hapa mimi na wewe ninazungumza na wewe kupata msaada wa Mungu katika vita vya kiroho. Katika vita vya kiroho. Na hili ni eneo ambalo Wakristo wengi bado hatuna maarifa kwa habari ya vita vya rohoni. Bado swala la maarifa ya kina kwenye eneo la vita vya rohoni bado linatusumbua. Haleluya. Pointi ya kwanza kwenye kitu, pointi 3. Ili Mungu akupe msaada, ili Mungu akupe msaada wake katika vita vyako vya kiroho, zingatia mambo yafuatayo. Zingatia mambo yafuatayo. Kama kweli unahitaji msaada wa Mungu katika vitu ulionayo, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Jambo la kwanza la kuzingatia, lazima uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Lazima uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu kwenye vita vyako vya kiroho. Jambo la kwanza la kuzingatia, lazima uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Lazima uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Hebu sema lazima. Mimi hapa nikubali kuishi ndani ya kusudi langu la kuumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo la kwanza la kuzingatia. Kama kweli unahitaji Mungu akusaidie kwenye vita vya rohoni, kama kweli unahitaji Mungu akupigania hiyo vita, kama kweli unahitaji Mungu achukue hiyo vita, kama kweli unahitaji Mungu ingilie kati hiyo vita na akupatie ushindi, jambo la kwanza la kuzingatia, lazima, sio ombi, lazima ukubali kuishi ndani ya kusudi lako. Sio kuishi ndani ya kusudi la mtu mwingine, uishi ndani ya kusudi lako la kuumbwa na Mungu. Swali linakuja, ni Wakristo wangapi ambao mnaishi ndani ya kusudi la kuumbwa? Okay. Kwa nini wewe uliumbwa? Muulize mwenzako, kwa nini uliumbwa? Nimekwambia muulize mwenzako, mwambie kwa nini uliumbwa na kwa nini uko duniani. Kama utakosa jibu la swali hili, kama utakosa jibu la swali, kwa nini niliumbwa na kwa nini niko hapa duniani? Sababu gani zilizomfanya Mungu amekuumba? Kitu gani kilichomsukuma Mungu akakuumba wewe? Na kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani? Amekuleta kwenye hii dunia kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi. Kila mtu ambaye Mungu alimuumba, alimuumba kwa kusudi. Lakini je, leo ni watu wangapi wanatembea, wanaishi na wako ndani ya kusudi lao la kuumbwa na Mungu? Kuna watu mnaishi, lakini unaishi kwa kusudi la mtu mwingine, la kwako umelitupilia mbali. Alafu wewe hauko ndani ya kusudi, alafu unamwomba Mungu akusaidie kupigana vita yako. Uko Nje ya kanuni. Kuna uhusiano wa kiroho kati ya kusudi na ushindi wa vita vya kiroho kutoka kwa Mungu. Narudia, kuna uhusiano wa kiroho kati ya kusudi na ushindi wa vita vya kiroho kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu akupiganie vita yako, kama unahitaji Mungu akushindie vita yako, kati ya kanuni mojawapo Mungu atakayoitazama kwako ili achukue vita, aingilie kati ya vita, lazima akutazame unaishi, unatembea ndani ya kusudi alilokuumbia. Unachokifanya hapa duniani, nani aliyekutuma ufanye hiyo kazi unayofanya? Nani aliyekupa mamlaka? Nani aliyekuagiza ufanye kazi unayofanya hapa duniani? Haleluya. Wewe uliambiwa kwamba umeletwa kufanya biashara. Kusudi lako la kubwa limebeba biashara unayofanya. Kusudi lako la kubwa limebeba hiyo kazi unayofanya. Au unafanya kazi kwa ajili ya kupata pesa? Eti nyie mnaofanya kazi, kwa nini unafanya kazi? Kwa nini unafanya kazi? Hiyo kazi unayofanya ndiyo kazi ambayo Mungu alikuumbia uifanye hapa duniani. Kwa sababu kila mtu aliumbwa na Mungu, ndani ya kusudi la kuumbwa kwako limebeba aina ya kazi unayotakiwa kuifanya ukiwa hapa duniani kwa kipindi cha miaka ambayo Mungu atakupa nafasi ya kuishi katika hii dunia. Huwezi ukafanya kila kazi, huwezi ukafanya kila kitu, hakuna. Lakini leo angalia, umeanzisha nyanya, kesho nyanya haina faida. Umeenda kuanzisha kitunguu, hakina faida. Mahali umeenda kufanya hiki, umefanya hiki, unafanya mwaka mzima unazunguka kufanya vitu. Siku ya mwisho Biblia inasema kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi yake aliyofanya. Si ndio Biblia inavyosema? Sasa mnaelewa maana hiyo mstari kwamba utalipwa sawa na kazi. Kuna watu leo mnafanya kazi, mnaonisikiliza. Yaani sasa hivi ninavyoongea unafanya kazi, lakini siku ya mwisho Mungu atakulipa kupitia kazi. Kwa sababu hiyo kazi sio aliyokutuma, ni kazi ambayo wewe uliamua kuifanya, lakini ile Mungu aliyokutuma ifanye, hauifanyi. Hebu fikiria Yesu alipokuja duniani, alafu akaenda kufanyaje? Kufanya biashara. Akaenda kufungua duka la nguo mpaka anakufa. Alafu akifa tunasemaje? Alikuwa nani? Mfanya?
Biashara,
Alikufa akiwa nani?
fanya biashara.
Na mbingu zinasemaje? Ile kazi aliyokufa akiwa anaifanya ndio mbingu zilizomtuma kuifanya duniani. Nataka nikuulize swali. Kazi unayofanya sasa hivi, mbingu zinapokutazama hapa duniani katika kazi unayofanya, wanasemaje? Wakati Gideoni yuko duniani, Biblia inasema alikuwa kwenye mwaroni, mti wa mwaroni, na anafanya kazi ya kupepeta ngano. Wakati Mungu anamtazama Gideoni, alichokuwa anakifanya duniani sicho alichomtuma kule mbinguni. Ikalazimu amtume malaika kumwambia Gideoni, unachokifanya sicho. Hatujakutoa mbinguni kukuleta duniani kuja kupepeta ngano. Hebu fikiria Gideoni angekufa hajaingia kwenye kazi aliyotumwa kufanya duniani, ingekuwaje? Sio kila mtu anayekufa anakufa akiwa ndani ya kusudi. Kuna watu wanaenda kaburini wakiwa nje ya kusudi la kuumbwa. Ngoja nipite mistari michache. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 26. Twende haraka. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 26. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu Mwanzo 1:26 anasema, Twende mpaka 27. Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Mungu anaumba mbingu na nini? Na nchi, manake dunia.